Tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, wakati mwingine tena ambapo tunakuletea taarifa ama habari zote ambazo zimeandikwa katika kurasa za kwanza pamoja na kurasa za mwisho za magazeti yetu. Kama ilivyo ada, niko na gazeti Thecitizen, lipo gazeti Mwananchi pamoja na gazeti Mwanaspoti. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi. Ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi iliyoandikwa ni Magufuli anasema wagonjwa corona wamepungua, afikiria kufungua vyuo, michezo na kuruhusu ndege za watalii kutua. Asema mwanaye aliugua corona akapona kwa kula malimao na kujifukiza. Asisitiza Tanzania ni taifa huru, halielekezwi cha kufanya. Hii habari bwana kwa upana wake inapatikana ukurasa wa 4, lakini kuna habari picha hapa inamuonyesha Mheshimiwa Rais John Magufuli na mkewe Mama Janet, wakionekana kwenye ibada wakiendelea na taratibu za ibada. Safi kabisa. Mbowe atoa mapendekezo mapya dhidi ya COVID-19, habari inapatikana ukurasa wa 5. Lakini pia Ummy asalia kinara timu ya walioasisi vita ya corona, habari kamili inapatikana ukurasa wa 3 upande wa gazeti Mwananchi. Madereva wa malori wasitisha mgomo, waomba vifaa kinga, imeandikwa hivyo pia ukurasa wa pili unakutana nayo katika gazeti Mwananchi. Lakini pia ukurasa wa mwisho gazeti Mwananchi upande wa michezo na burudani, kocha anasema nilipingwa kumpeleka Simbu mbio za marathon, imeandikwa hivyo. Lakini Gwambina yafukuzia rekodi ya Namungo. Hii ni ligi daraja la kwanza, habari kamili unakutana nayo katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti Mwananchi kama kawaida. Niko na gazeti Thecitizen pia, habari kubwa zaidi ni kauli ya Magufuli ambayo alitamka siku ya jana. Hii habari inapatikana ukurasa wa pili. Anasema yote yako sawa, uchumi kwanza. Hili ndio jambo la msingi la kuzingatia, swala zima la uchumi wa taifa. Alafu mambo mengine pia yatafuata. Lakini pia iko taarifa kuhusiana na COVID-19 ama maambukizi ya virusi vya corona. Hii taarifa pia unakutana nayo katika ukurasa wa kwanza, lakini pia inaendelea ukurasa wa pili upande wa gazeti Thecitizen. Iko taarifa pia kuhusiana na aliyekuwa naibu waziri wa afya Mheshimiwa Ndugulile, utakutana nayo pia ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Thecitizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Niko na habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti, habari kubwa zaidi, kisa mzigo wa JPM. Karia anasema nimetukanwa sana, acheni waje tu, imeandikwa hivyo. Lakini Yanga yagundua mbinu mpya, mbinu gani? Nakala yako muhimu. Baba kasema tunaanza tena upya, ukurasa 4. Mheshimiwa Magufuli bwana shasema kila kitu kuhusiana na michezo, so tunaanza upya, imeandikwa hivyo. Lakini nyota Simba pasua kichwa, sababu nini? Nakala yako muhimu. Nyota Yanga wanasema tatizo ni kile Kiingereza. Ewa, Kiingereza ndo changamoto. Master England shakani kuhusiana na nini? Nakala yako muhimu. Lakini pia ukurasa wa mwisho upande wa gazeti Mwanaspoti, wakati tunakamilisha kamilisha hapa, tukianza na tetesi za mastaa majuu, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 7 hii. Wema ajifunga pingu kwa Liverpool kivipi? Nakala muhimu. Lakini ndo hivyo, eti Pogba bado kidogo tu anatua Juventus. Nakala yako muhimu kukamilisha hii habari. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning.